Katika jitihada za kuendelea kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, serikali ya Ujerumani kupitia benki yake ya maendeleo KfW imetoa msaada wa maabara 9 zinazotembea kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kukabiliana na mlipuko wa magonjwa kama vile Ebola na virusi vya corona. Zoezi la kugawa maabara hizo limefanyika katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ambapo katibu mkuu wa jumuiya hiyo amebainisha kwamba maabara hizo ni magari ambayo yatakuwa yanatembea kutoa huduma za kiafya katika nchi zote 6 za Afrika Mashariki.
Pre-project is the initiative
Jumuiya ya Afrika Mashariki leo inashuhudia ugawaji wa maabara 9 zinazotembea katika nchi zote 6 wanachama.
being funded by the government.
Maabara hizi zimefadhiliwa na serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo.
Is to strengthen the capacity of the
Lengo ni kupambana na magonjwa ya milipuko kama vile Ebola na virusi vya corona katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
to detect and respond to highly infectious disease-causing organisms, pathogens.
Katika mgawanyo wa magari hayo, Burundi, Rwanda na Sudani Kusini imepata maabara moja moja kwa kila nchi, huku Tanzania, Uganda na Kenya zikipewa maabara mbili mbili kwa kila nchi. Kulingana na Balozi Mfumukeko, wataalamu wa afya 18 kutoka nchi wanachama wamepatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kutumia maabara hizo zinazobeba vifaa tiba pamoja na wataalamu wa afya. Idara ya afya katika jumuiya hiyo inasema kwamba nchi zote 6 zimepewa miongozo na mafunzo kabambe ya kutumia maabara hizo.
Sure that all the countries have guidelines.
Kwa ujumla, idara ya afya hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunafanya kazi kwa ukaribu sana na nchi wanachama na tutahakikisha miongozo iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO inafuatwa.
Mobilize
Tutahakikisha usalama binafsi wa wataalamu wetu wa afya maeneo ya mipakani na watu wote kwa ujumla.
but also the training, personal protective equipment for the health workers. And we are liaising with the peace and security team here.